Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara nyingine pia wafuatiliaji wa harakati za Al Huda. Al Huda haikuishia katika kitengo cha kuweza kufanya usafi msikitini, kusaidia mayatima, lakini pia kuwatazama wajane na kwenda hospitali na kutoa sanda mikoani pia. Lakini mwisho katika hilo huwa tunawapelekea baadhi ya Waislamu majeneza. Lakini tumeleta rai pia ya kuanzisha masomo. Madrasa yetu leo yanaeneza mwaka mzima, kama unavyoona video clip hiyo, wanafunzi ni hawa alhamdulillah, wakiwa kina mama, wakiwa dada zangu. Malengo ni kwenda katika safari moja ya kuweza kukibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaini Al Huda na Al Huda TV, Hamza Mahane. Kwa mara nyingine tulimleta moja katika wasomaji wazuri sana, alafu hususan pia wenye ufahamu, wenye upeo uliokuwa mkubwa, bingwa wa Qur'ani ambao ni Sheikh Hassan Mudrik, ambaye ametafsiri Qur'ani katika lugha ya taifa, bimaana katika lugha ya Kirundi. Wekeza nguvu katika haya ambayo sisi tunaoyafanya, tukikuwa na imani pia mlipaji mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia lazima tutoe shukrani za dhati kwa watu ambao tumeanza nao mpaka kuweza kufika hapa mwaka mzima. Ni uhai wa mtu sana. Katika mwaka mzima kuna wengi ambao wamepita hapa, kuna wengi ambao tayari wako makaburini, kuna wengi ambao wakiwa hospitali, lakini mimi pamoja nawe bado tungali na nguvu za kuendelea kutangaza Uislamu, lakini kubwa kuitangaza Qur'ani. Kuna nuru lazima tuzipate katika kuweza kubeba dhamana iliyokuwa kubwa sana. Mama yangu kutoka Belgike, umetoka Belgike rasmi na ulivyofika Burundi ukuona tabu, uliweza kufika moja kwa moja katika madrasa yetu ambayo inapatikana Bukirasazi, barabara ya 6 namba 84, maarufu sana unapaita kwa Mama Mary. Hapa umekuja, uliungana nasi fikra, hali ilikuwa ni nzito, lakini uliweza kujitolea busati zako hizo, na alhamdulillah leo mwaka mzima zinaendelea, watu wanakaa wanaisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sisi tukuombee dua, Mungu akuwekee kheri na baraka pia katika maisha yako, namna ulivyoweza kutukumbuka katika kuweza kutoa busate hizo mbele ya kadamnasi kipindi ambacho ulichokuja, basi Allah pia nawe akuwekee baraka popote ulipo. Kwa kweli ambaye uko South Africa, wakati tumeleta rai la kuweza kutafuta uvumeza kwa ajili ya kuweza kuweka misahafu, lakini ukuona tabu pia uliweza kutoa sadaka yako, tumeenda kwa fundi, lakini pia uliweza kuhakikisha kwamba limetufikia hili hapa, namna Qur'ani zinakaa katika meza hii, basi Allah tabaraka wa taala aje kukuhifadhi huko ulipo katika nchi yako ya South Africa. Lakini nimalizie kwa kuzitoa shukrani za dhati pia na kumwombea dua mwenye nyumba hii, kwa sababu kwa mwaka mzima watu wamekubali kuweza kukaa. Tumesimamisha pia baadhi ya harakati za nyumba hii kwa sababu imeonekana tutatangatanga barabarani. Qur'ani lazima ipate sehemu yenye utulivu. Ameweza kustop baadhi ya vitu vyake vya nyumbani ili mradi nyumba hii iweze kutawala. Mungu pia aweze kumwekea kheri na baraka katika maisha yake. Sio kila mtu anaweza akakubali kuichukua nyumba yake hii akaiwekeza nguvu, watu hawezi kuja kusoma Qur'ani. Hatulipi na tunasoma bure pia. Ujumbe wangu kwako kufikie, mimi ni kijana katika nchi hii ya Burundi. Yawezekana nikawa na madhaifu, lakini yawezekana pia juhudi zangu ukawa unaziona. Lakini ikiwa kwamba tunaelekezana kuitafuta dunia, lakini pia tusisahau kuweza kuelekezana kuweza kuitafuta akhira yetu. Ndoto yetu kubwa, tuje tusimamishe jengo la kuweza kujenga masomo ya Al Huda katika nchi yetu hii ya Burundi na hususan hapa Bujumbura. Kila penye
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu na amjalie ndugu yangu Hamza Mahane, Mwenyezi Mungu amzidishie juhudi zake na mlipe kwa lile lizuri ambalo analolifanya na mlinde na libaya lile ambalo atakalolifanya. Vile vile Mwenyezi Mungu tunakuomba wale ambao wanajitolea kwa hili au lile, tunakuomba ya Rabbal Alamin wazidishie, wape maradufu na uwalinde na yale mabaya ambao watakayoyafanya, wanajua wala hawajui.
zia hapa, lakini pia kwa wote ambao huwa wanatoa sadaka zao ili kuhakikisha kwamba madrasa yetu yanasimama imara, ili kuhakikisha kwamba walimu ambao wanasomesha Qur'ani at least asikose angalau kasabuni. Lazima pia hawa pia Allah wahifadhi na waweke wepesi na taufiki katika mambo yao. Lakini madrasa bado tutahitaji vitu vingi sana, Hususan kuweza kuongeza huu meza, hususan pia kuongeza mabusate. Kwa hiyo bado vingaliki vitu vingi sana ambavyo tutahitaji, lakini na imani kila penye nia hapakosi njia. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa haya.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.